Basi naamini tutaenda sawa kabisa. Kuna mahali jana tuliishia, msikilizaji, tuliishia ndugu yetu Patrick akitueleza mafanikio ambayo ameyapata, na yeye anasema ni mafanikio ambayo yameuweka moyo wake kuwa sawa, kwa sababu sasa ameweza kufanikiwa kumuondoa huyu mwanamke hapa nyumbani, huyu binti ambaye walikuwa wanamsaidia. Ni binti ambaye ni yatima, ambaye alipata matatizo akiwa yuko anafanya kazi kwenye moja ya ofisi zao. Kwa hiyo wakamsaidia katika matibabu na alipopona basi huyu mama ambaye ni mke wa Patrick akaona na sababu ya kuendelea kumsaidia. Sasa ndo hivyo, Patrick mwenyewe akawa amemuelewa huyo binti, kwa hiyo kamhamisha na akampangia nyumba, kamwekea kila kitu ndani, na sasa huyu msichana rasmi ni bi mdogo, na anasema ninazidi kufurahia, nimetimiza adhima yangu, yani moyo wangu sasa umetulia na mapenzi yetu yanazidi kuwa moto moto. Haya, tumsikie, tusikie katika hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Patrick akishia pamoja nasi kuhusu maisha. Na leo siku njema, mimi niko hapa msikilizaji, nipo kwa ajili ya kukujuza mengi mengi zaidi, ndio wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Patrick. Patrick anasema naamini hii ni shauku ya kila mwanaume, labda tunatofautiana, hatuwezi kumsemea kila mtu. Pale unapokuwa una shauku na kitu, una shauku kweli kweli, ili ujisikie vizuri ni kuifikia ile shauku yako, ina maana kupata kile ambacho moyo wako unaweza ukatulia. Kwa kiukweli sasa hivi najisikia vizuri na nimezidi kumwambia mke wangu atulie, kwa sababu huwezi ukaforce vitu. Kama huyu msichana aliamua kuondoka yeye mwenyewe na kuamua kurudi kwao, huwezi ukaforce eti kwa sababu kuna vitu vizuri umemwahidi. Yule ni mtu mzima na utashi wake na ana maamuzi yake. Kwa hiyo nilimwambia mke wangu, yule sio ndugu yetu, sio chochote, wewe achana naye. Basi nayakumbuka hayo. Nakumbuka basi nilizidi kwenda kwa yule bi mdogo, nilikuwa nakuja kwa mke wangu, naenda kwa bi mdogo, naenda kwa mke wangu, na siku nazo zinazidi kusogea mbele. Mimi ni mwanaume ambaye nasafiri safiri kutokana na kazi zangu. Nimeishi kwenye maisha yangu ya ndoa, sijawahi kuwaza kuna nikatengeneza kanyumba kadogo. Napenda niseme hivyo kwa uwazi kabisa, sio kwamba sijakutana na mahusiano yani tofauti na mke wangu. Napenda nizungumze ukweli kwa sababu natamani watu wajifunze kupitia mimi. Sio kwamba sijakutana na wanawake, yani kwenye movement zangu za hapa na pale nishakutana na wanawake, lakini ile ya kusema kwamba naweka kiota yani kama hivi, yani sasa huyu unajua huyu ni bi mdogo, yani nampangia, nahakikisha kila kitu kwake kiko sawa, nampigia simu, nina wivu naye, sitaki kuona na yuko wapi, yuko wapi, yani ni kama mke wangu mdogo. Unaweza ukadeti na mtu na usitake kujua hata anapoishi, sijui kuna mtu ananielewa. Hata unaweza pia usijue jina lake la pili la ukoo, unaweza usitake hata kujua umri wake. Ina maana labda wewe ile tunasema just for fun, mnakuja mna enjoy, kila mmoja anashika njia yake. Tena unaweza ukaja ukamtafuta siku ukienda kwenye location. Kwa mfano mimi ni mtu ambaye nina shughuli shughuli, kwa hiyo naweza nikaenda tu sehemu matamanio tu, hiyo hali inatokea, ilikuwa inanitokea. Kwa hiyo naweza labda nikawa labda Mwanza, na mwanamke ambaye nikienda Mwanza naweza nikampata kwa wepesi. Nazungumza hivyo kwa sababu unaweza ukawa na mwanamke lakini akawa hayuko available. Yani ni mtu ambaye yuko busy na shughuli zake, atakwambia oh, tarehe hizo mimi nakuwa sipo, nina shughuli zangu 1 2 3. Lakini kuna wale wanawake ambao yani wenyewe wako available. Wewe nenda saa 7 usiku, wewe nenda saa ngapi, ukimwambia tu njoo, kwa sababu anajua akija kwako kuna neema atapata, yani mitonyo mitonyo, haina ubabaishaji, basi atakuja. Yani atakuja, tutamwona huyo, atapambana. Usisikie ile unaambiwa yani huyu mtu wangu huyu hata akinipiga simu saa 10 huyu nitaenda. Ndio mimi nina maeneo ambayo nina watu wa aina hiyo, lakini sijawahi kuwaza kuweka kiota. Kwa mara yangu ya kwanza natokea kumpenda mwanamke alafu nataka awe mwanamke wangu, ni huyu hapa msichana. Kwa hiyo siku zilisogea kwenda mbele, kiukweli nilimfungulia kibiashara na yeye afanye, na alikuwa anapenda kufanya hizi shughuli ambazo mimi nafanya stationery. Kwa hiyo kumfungulia haikuwa kazi. Kwa hiyo nilizidi kumfungulia sehemu mbali zaidi, kwa sababu anapoishi ni mbali zaidi na nyumbani kwangu na mazingira yangu kabisa. Alafu pia hata hiyo ofisi nikampeleka ikawa mbali zaidi ya pale, na maana ni kusonga mbele zaidi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Patrick, na Patrick anasema huyu mwanamke alianza kufanya kazi zake kama kawaida. Basi mimi nasafiri, nampigia simu bibi wangu, mpenzi wangu, hani wangu, mke wangu, namuita majina yote mazuri. Tunaweza tukaongea kwenye simu muda mrefu, kwa sababu najua ndo mwanamke bado mbichi mbichi. Kwa hiyo ninahakikisha namtekea. Huku mke wangu naweza nikaongea naye kwa simu hata mara moja, yani na wala yeye wala sio shida kwake, yani wala hata sio shida. Hata ukikaa hivi unaweza usipigiwe simu wala sio shida. Wewe utaamua kuuliza vipi mnaendeleaje huko? Tunaendelea vizuri. Vipi wewe mwenzangu? Majukumu yako yanaendeleaje? Tutajadili pale, tuko wazima. Mke wangu ataniambia haya, mume wangu basi nimechoka leo na shughuli za hapa na pale, ngoja nioge nipumzike. Kamaliza, mimi naendelea kuongea huko na baby. Baby yeye waga hachoki kuzungumza na mimi, ataongea na simu, ataongea na simu, atafanya shughuli zake, anaongea na simu. Basi tu nasikia raha, unajua, sikia raha. Naona Mungu amenibariki na kipato. Why nisi enjoy life? Kwa na mtoto mzuri kama huyu muda wote ana keep busy kwenye mawasiliano, kwa nini sifurahie? Kwa hiyo nilikuwa nikifurahia nyakati zote. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Patrick. Ndugu yetu anaitwa Patrick akiendelea kutujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Patrick anasema basi niseme nini? Ili eneo unaweza nikazungumza kwa marefu, lakini niseme mimi ni mwanaume ambaye nilifanikiwa kubalance ya mambo mawili na naendelea vizuri bila shida kabisa. Kwa hiyo huyu mwanamke nilikaa naye mwaka wa kwanza, nikakaa naye mwaka wa pili, nikiwa nazidi kumfurahia na kiukweli amependeza. Yaani amezidi kuwa mzuri sana. Ilifika kipindi ilibidi nimwambie huyu mshikaji wangu, huyu ambaye ni namuita meneja wangu kwenye kazi zangu kwa sababu ni mtu wa karibu. Nimemficha muda lakini ilibidi nimwambie. Kwa sababu kuna vimaneno alizungumza, nikasema na sababu ya kumwambia. Kumbuka ile ofisi yetu Singida bado inaendelea. Kwa hiyo na huyu meneja wangu huenda sana kule kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Nilimwambia kuna kitu bwana, mimi nataka nikwambie, wewe ni mwanaume mwenzangu, tunazungumza hapa sisi kama wanaume. Akaniambia ehe, nakusikiliza. Nikamwambia unamkumbuka fulani? Akasema ya, namkumbuka. Nikamwambia unajua yule msichana niko naye? Aliniambia hii sentence, najua. Nilishtuka. Nilishtuka kweli. Nikamwambia wewe unajua kuhusu nini? Akaniambia najua. Unajua nilikuwa nangoja siku moja utaniambia. Ndicho ambacho nilikuwa nangoja kwa sababu nilijua. Nikamwambia ulijuaje? Ulijuaje? Akasema nilijua kwa sababu sasa si nilijua. Wewe nieleze tu ambacho unataka kunieleza na mimi nitakueleza. Nikamwambia yani nikwambie, nilimwambia mke wangu kipindi kile msichana yuko pale. Unakumbuka nilikwambia habari mimi nataka msichana aondolewe pale nyumbani, unakumbuka? Akasema ndio nakumbuka. Unajua mke wangu aligoma, lakini kiukweli sikutaka nifanye hivyo. Lakini mke wangu alivyozidi kumng'ang'ania yule binti pale nyumbani, namwambia muondoe, hamuondoe. Muondoe huyo binti, muondoe. Ana misimamo yake. Unajua mke wangu yeye akiamua kitu chake, yani hata ukimwambia kwamba hiki sio sahihi, yeye anaamini kwamba yani mimi kama ndo nakosea. Na hiyo ndo shida ya mke wangu. Na ndio maana mimi mara zote waga namwambia mke wangu ndio hivyo ulivyosema wewe ni sawa, kwa sababu sitaki tuzozane. Kwa hiyo mwisho wa siku ang'ang'ania, lakini huyo msichana mimi tulipoanza kukaa naye kuna vitu ambavyo vilinivutia. Akasema yes, ni mrembo, lazima mtu uvutiwe naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kitokee, kwa sababu yule ni mwanaume na yule msichana ni mrembo na ni msichana bado mdogo. Nikamwambia okay, sasa Nilivumilia, nilishindwa, lakini sikutaka kuweza kufanya hizo dhambi katika nyumba yangu. Kwa hiyo nilitengeneza mazingira, nikamtafutia sehemu na yeye akakubali, ndo nimempangia. Kwa hiyo yuko huko na nilimfungulia kabiashara kadogo, yuko huko anapambana na yeye. Huyu mshikaji wangu akaniambia, una mpango gani naye? Nikamwambia sijui niseme nini. Yaani sijui niseme nini kwamba na mpango gani naye, lakini ni mwanamke ambaye nampenda. Na kama kungekuwa kuna uwezekano wa kumuoa kabisa, nikawa na ruhusa kuoa wake wawili, na maana ningeoa. Lakini nataka tu ifike kipindi kwamba baadhi ya ndugu zangu wajue kwamba niko na mwanamke mwingine. Huyu meneja wangu akaniambia, lakini haumjui kiundani huyo msichana? Nikaambia sasa nisimjue kiundani mpaka sasa hivi tumekaa muda gani tangu nilivyomtoa hapa nyumbani? Sio kwamba alirudi huko au alienda kijijini kwao, hapana. Ni mtu ambaye tuliungana naye na ndo tukaanza kuishi. Kwa hiyo muda mwingi mimi lazima nirudi kwa mke wangu kwenye ratiba zangu kama kawaida. Kwa hiyo naweza nikamwambia mke wangu kwamba nasafiri, lakini lazima nikae pale hata siku moja mbili, utakuta ndo naondoka, hata nikirudi. Ndio maana unaona kama ratiba zangu ulikuwa huzielewi elewi, kwa sababu nimeona sina sababu ya kuendelea kuficha na siku zimeshasogea sana. Nikamuuliza ulijuaje? Mimi nikamuuliza swali, akaniambia unajua siku moja nikiwa kule kazini, yani akisema akiwa kule Singida, unajua ile issue iliyomtokea yule binti ilikuwa ni issue ya kusikitisha sana, na isitoshe wale watu ambao walimfanyia hicho kitu hawakuweza kubainika, yani waliomuibia vitu ndani, yani hawakuweza kujulikana. Na kwa sababu yeye mwenyewe pia mtu ambaye alitendewa hicho kitu akawa ameondoka kurudi, kwa hiyo mambo yakawa kama yamesizi, yani mwisho wa siku mambo yakaisha hivi. Lakini mimi kuna siku moja, kuna mtu mmoja nilimuuliza, akaniambia namfahamu huyo msichana. Na mimi sasa nikakaa vizuri sasa nimsikilize. Ehe. Akaniambia wewe ni mshikaji wangu, wewe sio tu mshikaji, wewe ni ndugu yangu. Unaona eh? Na hata kama usingeniambia mimi ningekwambia. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia mimi ninavyosikia, yani sasa sina 100%, lakini huyo mtu ananiambia mtu aliyeenda kumfanyia ule ukatili sio family member, yani sio kwamba ni watu wa familia yake kama yeye mwenyewe ambavyo amekuwa aki mention. Aliyeenda kumfanyia vile ni nani? Ni boyfriend wake. Na kwa maelezo unavyoambiwa anapendana na huyo boyfriend sana, ila huyu msichana amekuwa na mambo yake ambayo yalikuwa anamfanya yule boyfriend afanyaje, akasirike. Kwa hiyo kuna vitu huyo boyfriend alimnunulia, naona ndo vitu vya ndani alimnunulia, sijui nasikia kitanda, sijui nasikia TV, ninasikia vyombo vyombo alimnunulia. Kwa hiyo huyo msichana, huyo kijana baada ya kusikia hizo mambo ambazo unaona huyo msichana mwenendo wake kama ulikuwa ni mtu mwenye mambo mengi. Kwa hiyo huyu msichana, yule kijana ndo naona alikuwa amedhamiria kabisa, yani alikuwa amedhamiria kabisa kwamba mimi huyo msichana ni bora nifanye chochote. Yani ina maana alikuwa amedhamiria kwenda kumuua kabisa. Na labda pengine alipoondoka alikuwa amejua labda ameshatimiza adhima yake, lakini sijui vitu alivyochukua, sijui alipeleka wapi, yani haijulikani. Lakini ikaja ikabainika kwa sababu alikuwa na ugomvi na familia yake, kama miongoni mwa wanafamilia ndo walikuwa wanataka sehemu ya vitu vya marehemu wazazi wake. Lakini ninasikia sio kwa ukubwa kiasi hicho, yani mpaka ile familia ifanye hayo. Nilishtuka kidogo, lakini nilishangaa hizi sentensi huyu ndugu yangu ananiambia. Nilishangaa kwa sababu yani huyu msichana alikuwa na boyfriend, yani mpaka amemnunulia vitu, ina maana ni watu ambao walikuwa wako kwenye mahusiano. Lakini mimi huyu msichana mimi nimekutana naye ni mwanamke ambaye Hajawahi kuwa na mahusiano, yani sio kwamba amewahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo mimi naweza nikahesabu kwamba mimi ndio mwanaume wa kwanza kwenye maisha yake. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Patrick. Zungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Patrick. Patrick anasema anamsikia huyu mshikaji meneja wangu ambaye yeye anasema alikutana na mtu ambaye anamfahamu huyu msichana na kumweleza hizo habari kwamba lile tukio lililotokea ambalo aliwataja ndugu zake, yani familia yake wanamsumbua, alikuwa ni mwanaume ndiye alienda kubeba vitu vyake alivyomnunulia na ndiye aliyekuwa amekusudia kabisa amalize. Unajua, nilisikiliza nikamwambia, yani wewe huyo mtu hizo sentensi zake anazozungumza unamwamini? Akasema ya, inaonekana ni mtu ambaye anamjua kwa ukaribu sana. Nikamwambia anazungumza zaidi ya hicho, anazungumza nini? Akasema tu ni dada ambaye sio mkweli, yani ni mwigizaji mzuri, yani ni mtu ambaye ukimwona anaweza ka pretend, yani ni mtu innocent but sio. Nikamwambia kwa hiyo huyo mwanaume ambaye alienda kutaka kumfanyia huo ukatili, ina maana ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu. Yani kwa yeye alivyosema kwamba alikuwa ni mtu wake. Mimi nikamwambia hizo ni habari tu za uzushi. Akaniambia kwa nini? Nikamueleza. Nikamwambia bwana, mimi huyo msichana nikwambie tu ukweli kabisa, wewe ni mshikaji wangu. Huyu msichana mimi nimekutana naye ni msichana ambaye hajawahi kuwa na mahusiano, yani mimi ndio wa kwanza kwenye maisha yake. Akasema una uhakika? Nikamwambia sasa wewe kuniambia mimi na uhakika vipi na kati mimi ndo nakuthibitishia sasa, yani mimi ndo nakwambia. Akasema wewe kwamba yule msichana yani alikuwa yeye ni mwanamke ambaye hajawahi kuwa na mahusiano kabisa. Nikamwambia kabisa. Yaani mimi nakwambia sijajua kwa habari ya huyo kijana ambaye unamzungumzia, mimi sijui. Labda alimwahidi kwamba atamuoa afu huyo msichana labda baadaye akagairi, labda huyo kijana akapanic, labda kwa sababu alikuwa anampenda, amesha invest vitu hivyo vidogo vidogo kwake, ndio maana labda akaona afanye hivyo. Lakini ninachokwambia ndio hicho, yaani hicho ninachokwambia ni ukweli. Akasema sitaki kuamini. Nikamwambia kwa nini? Akasema sitaki kuamini. Nikamwambia kwa nini? Akasema unajua sitaki tu kuamini. Nikamwambia amini, mimi ndo nakuthibitishia sasa. Kama kungekuwa kuna kitu chochote mimi na maana ningekwambia hapa kwamba usiniambie, lakini au ningeamini hizo sentensi ambazo unazisema au watu wanazizungumza, lakini mimi nimekuta mazingira moja mbili. Akasema siwezi kubisha kwa sababu wewe umeona, lakini mimi sitaki kuamini. Kwa nini sitaki kuamini? Kwa sababu unakumbuka pale hotelini ambako tulikuwa tunalala? Nikamwambia ndio. Kuna mtu ambaye yuko naye karibu. Mimi nilimuuliza, ananiambia stori za kufanana. Yaani ukimuona akimtaja kwa jina lake na tabia zake ni vitu tofauti, yani tofauti. Ile namna ambavyo anaonekana mtu innocent, watu wanamdefine kama hivyo wanavyomuona, lakini ni mtu ambaye hayuko hivyo, muuni sana. Mimi nikamwambia nikwambie kitu, tutakisha hapa tunabishana. Sasa huo ni ambao watu wanataja huyo msichana muuni, mimi mpaka sasa hivi nimekuwa naye siningejua hivyo vitu. Kwani mwanamke muuni wewe huwezi ukamnoti hata ndani ya miezi 6 utamnoti? Mimi wewe unanijua jinsi ambavyo mimi ni mfuatiliaji mzuri, tayari ningeshtuka kama angekuwa na hizo tabia. Alafu isitoshe yule ni msichana mrembo, kwa hiyo watu kumfuatafuata kutaka mawasiliano yake haimaanishi kwamba anaweza akawa nao kimahusiano. Sio kila mtu anayeomba namba yeye anaweza akaruhusu awe kwenye maisha yake, na ndio maana pamoja na hayo yote wanayazungumza, mimi nimemkuta huyo msichana hajawahi kuwa na mahusiano. Basi mshikaji akasema inawezekana unachokisema, inawezekana, hatuwezi kubisha, lakini je, una mpango gani naye? Na vipi mke wako akija kujua? Nikamwambia Sijajua siku akija kujua itakuwaje, lakini itabidi accept, yani akubaliane na hiki ambacho kipo. Akaniambia nimekuelewa. Nikamwambia nakwambia mimi tunazungumza vitu vingi, basi kama tunavyozungumza vingine serious ambavyo vina kwetu, naomba ili jambo liwe la kwetu. Kifua chako naomba ukifunge, yani nisizisikie popote, kwa sababu na mimi nimezitunza hizi kwa muda. Akaniambia nakuelewa, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, ila mimi nikusisitize kuwa mwangalifu pia. Sikutaka kuzingatia sana. Unajua hizo story mimi naona ni story tu, watu tu wakiamua kumzungumzia mtu bwana, au watu tu wakitaka kumchafua mtu, lakini mimi kwa binafsi sikuona kitu kama hicho, sikuona kitu kama hicho kabisa. Lakini mimi unajua msichana nampenda, kwa hiyo hata nilipopata nafasi ya kuzungumza naye, mimi nilimuuliza maswali. Nilimwambia hivi lile tukio la ndugu zako wale kutaka kukufanyia ukatili mkubwa kiasi kile, ni ndugu zako wapi walifanya vile? Akaniambia yani ni ndugu zangu ambao mara zote wamekuwa wakiniwinda, wakitamani nife leo nife kesho. Usinikumbushe maana nasikia kuugua sana moyo wangu. Nikamwambia pole, sitaki kukutonesha kidonda, ila mpenzi wangu, hao watu ni wakatili sana. Najiuliza kwa nini walibeba vyombo, yaani kwa nini walibeba vitu alafu wakakufanyia ukatili kama ule. Akasema sijui, sijui. Nikamwambia kwa sababu kama ni mtu angekuwa amedhamiria tu kuja kukupiga au kuja kukudhuru, kungekuwa na haja gani ya kubeba vyombo? Kubeba vitu ambavyo ni vidogo vidogo, yani ambavyo vikishatumika kwenda kuviuza vinakuwa thamani yake ni ndogo sana. Au ndugu zako wana akili kweli? Akaniuliza kwa nini unayazungumza hayo leo? Ni nini umefikiria? Nikamwambia nimefikiria kwa upana sana, kwa sababu nataka tuanze kufanya taratibu, mimi niende sasa rasmi nyumbani nikajitambulisha. Yani ina maana kama kuna ndugu ambao yeye anaweza akaa anawaamini, naamini wengine wako wabaya, lakini kuna wale ambao wema. Sasa mimi ndo nikaanza kumueleza huyu mwanamke wangu hizo habari. Akaniambia ni jambo jema, lakini nikwambie mpenzi wangu, mbona mimi naogopa? Nikamwambia unaogopa nini? Kwa nini unaogopa? Simuoni yani ndugu yangu yote ambaye anaweza akachukua mali yangu. Zaidi zaidi ndio wanaweza wakaniletea matatizo zaidi. Nikamwambia sasa mimi natakiwa kufanya nini? Akasema hivi, nikwambie mpenzi wangu, tuendelee kukaa, tuendelee kuishi, halafu itabidi tu siku moja niende kwanza nikaangalia mazingira, alafu ndo tujue wapi tunapoanzia. Mimi nikamwambia usijali mpenzi wangu, naweza nikakupeleka pia, hata kama naweza nikaomba ruhusa, eti nikaomba ruhusa nikaweka mipango yangu ya kazi vizuri, tunaweza tukaenda pamoja na tukalifuatilia hilo kwa pamoja. Lakini nikaona kama ni mwanamke ambaye hakulipokea kwa furaha. Yaani unajua, kwa mfano unapokuwa na mwanamke una date naye na furaha yake kama mnapendana, au ni kwamba na wewe unachukua hatua na kutaka kutambulika kwa familia, si ni mwanamke ambaye atapokea kwa furaha. Sasa huyu mwanaume yuko serious na mimi, anamaanisha anachokisema. Basi mimi nilimwangalia vile alivyopokea, yani akawa yuko down. Nikamwambia mbona hujafurahia? Akasema sio kwamba sijafurahia mpenzi wangu, nafurahia, lakini tu unaponikumbusha kuhusu ndugu zangu naona kama nimetoneshwa kidonda, nasikia kuugua sana, kwa sababu ni watu ambao walitaka kukatiza uhai wangu. Namwambia nakuelewa. Akakaa mnyonge, lakini nikwambie hao watu walimjeruhi. Sasa mimi najua hao watu walimjeruhi, yani kwa namna ya maelezo ambayo tuliambiwa kwamba ni ndugu ndio walimvamia na kusudi wamue kabisa. No, lakini sasa yule Rafiki yangu huyu mshikaji ananiambia ni mwanaume wake ndiye aliyetaka kumuua kabisa. Kwa nini? Ni nini kilitokea mpaka akataka kumuua kabisa na kuamua kubeba vitu vyake? Ni nini kilitokea? Sasa huyo mwanaume jamani, mpaka wakusema ende, ni kwamba tu ametapeliwa kwenda amenunua vitu kwenye chumba cha mwanamke mpaka uende kuua, kwa sababu huyo msichana nimemkuta akiwa katika mazingira akiwa hajawa na mahusiano. Yaani najiulize huo uchungu huyo mwanaume aliyokuwa nao ni kuahidiwa tu kwamba jamani nitakuoa, utakuoa, nitakuoa, afu baadaye mimi siolewi na wewe, ndo aamue kwenda kumuua mtu. Sijui yani hapo mimi nikapata maswali mengi sana yasiokuwa na majibu. Basi nakumbuka ikapita na mimi nikaendelea na maisha kama kawaida. Nikazidi tu kufuatilia huyu mke wangu mdogo kwa ukaribu zaidi. Nikwambie, sijawahi kupata hisia zozote za kuhisi chochote, sijawahi. Yaani kwamba kuna namna nimuone ana mambo mengi nini, hapana. Ni mwanamke mrembo, anajistil mavazi yake, yani mtulivu, hana mambo mengi. Sasa tumekaa siku hiyo tulikuwa tunaongea na mshikaji kuhusu biashara yetu kule Singida, inaendelea tu kufanya vizuri. Kwa hiyo nikawa nimwambia mshikaji nataka nije huko, akaniambia poa. Kwa mimi nikamwambia huyu mwanamke wangu mdogo, yani bi mdogo, nikamwambia nataka niende Singida mara moja. Ameniambia kuna issue kule nikaziweke sawa kwa sababu biashara inaonekana inaendelea vizuri. Akasema, nikamwambia kwa nini tusiende wote? Akaniambia hapana baby, wewe ungeenda tu. Baby wewe ungeenda tu, alafu utakaporudi ndio labda tupange. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo mimi nikaenda moja kwa moja Singida. Nimeenda sasa kwa sababu na mshikaji alikuwa naye Singida, kwa sababu tuna mambo tulikuwa tunafuatilia. Nikamwambia mshikaji hii sentence. Nikamwambia unajua nilishindwa mengine kuyabeba, unajua yule mwanamke nampenda, kwa hiyo kuna mambo mengine ilibidi nimuulize kwa technique. Lakini kikubwa nilionyesha shauku niliyokuwa nayo, nataka nikatambulike kwa baadhi ya wanafamilia. Lakini hakupokea kwa uzuri hiyo habari. Na nikamweleza namna ambavyo nilizungumza na huyu mwanamke, yule mtu aliye, wale ndugu walioweza kumvamia na kutaka kumuua. Nikamweleza ni watu wabaya sana, na huyu mwanamke alivyokuwa down sana, kama ni mtu ambaye hakufurahishwa na yale mazungumzo, kwa sababu ni kama nilikuwa namtonesha kidonda. Akaniambia hivi, umeniambia kitu kizuri, umenikumbusha kitu. Mimi nataka nimtafute yule mshikaji. Nimtafute yule mshikaji aliyeniambia hizi sentence. Nikaambia mtafuta. Fanya mtafuta. Akaniambia poa. Kweli tumefanya fanya kazi za hapa na pale, za hapa na pale. Kweli huyo mshikaji akaja. Kijana mmoja akaniambia ndo huyu hapa. Basi na mimi nikakaa naye nikamuuliza anieleze viwili vitatu. Akaniambia, unamzungumzia fulani, akamtaja jina lake. Akasema, namjua vizuri sana, sio tu yeye, najua hadi ndugu zake nawajua. Ehe. Anasema tunavyosikia kwamba hili ni tukio la pili, yani ile inatokea mtu wanafamilia wanataka kumuua, ilikuwa ni mara ya pili. Akasema, wewe ni muongo wewe, yule muongo, anapenda uongo yule wewe. Nikasema, ehe, kwani unasema hivyo? Akasema waga ni muongo muongo, waga asema kweli. Ni mwanaume wake. Mimi nakwambia ukitaka hata niende nikakutafutia ile mwanaume wake, yeye ndo akwambie ukweli, ndo utaelewa kinachokisema. Ni mwanaume wake ndo anataka kumuua. Nikamwambia mwanaume wake hataki kumuua kwa sababu gani? Akasema nikwambie, hata sisi tulijiuliza kwa sababu gani, lakini inavyoonekana yule mshikaji ndo anajua, lakini sio ndugu zake. Sio ndugu zake. Lakini yule mwanamke pengine ye anajua, yani anajua kwa sababu yeye alichokuwa anataja anasema ni waliomvamia ni ndugu zake. Unaona? Lakini akiambiwa ataje anapata ukakasi. Na ndio hivyo akaondoka hivyo, ikawa matibabu matibabu, kwa sababu yule mtu inaonekana mshikaji alikuwa amedhamiria kabisa amuue. Kwa nini?
Kwa nini alikuwa anataka kumfanyia hivyo? Akasema alikuwa ni mwanamke wake. Alikuwa mwanamke wake kivipi yani? Asa bro, uelewi nini? Yani alikuwa demu wake huyu. Sasa mimi najiuliza, yani haya mahusiano anayozungumza mpaka mtu kwenda kutaka kumuua, yani ni nini huyu anazungumza? Unajua niliuliza yale maswali, yani na mimi nikiunganisha doti haziingii, yani haziingii. Okay. Nikamwambia, kwa hiyo waga na tabia gani? Akasema ndio hivyo, unajua yule msichana ni mrembo. Ni mrembo, yani mzuri. Ila ndio hivyo yani. Mambo mengi. Yani mambo mengi, afu ana tamaa. Kitu kingine pia kikubwa ana tamaa. Unaona kwa mfano kama alikuwa anafanya kazi pale kwenye ile hoteli. Yani tamaa, uongo mwingi afu tamaa, afu atosheki. Patrick anasema niliyafikiria sana haya maneno, unajua, kwa sababu yani mimi kitu ambacho kinanisumbua kwenye kichwa changu, yani hizo tabia nazoambiwa, uongo naoambiwa, mimi nakaa na huyu mwanamke sioni uongo, sijawahi kutana na mazingira kwamba huyu mwanamke amenidanganya. Okay, labda yalikuwa ni maisha ya shida, unajua huko nyuma anakutana na wanaume ambao sio type yake, labda anavyoona anawadanganya if, lakini huyu alizungumza mambo hayo na akasema yule mshikaji aliyekuwa boyfriend wake yupo, yani sinaweza ikawa sio rahisi kumpata, lakini yupo. Naona basi, unajua mtaka habari unazitafuta kwa mazingira hayo. Yule mshikaji ndo akaniambia, umemsikia? Umemsikia? Hata mimi alinieleza hivyo hivyo kwamba huyo mshikaji yupo ambaye anataka kusudia kumfanyia hivyo, na huyo msichana anajua kwa nini yule anataka kumfanyia vile, na ndio maana hakutaka apate matatizo. Inavyoonekana kama ni mwanaume ambaye pia alimpenda pia, lakini kilichotokea haijulikani. Yani nini kilitokea mpaka huyo amue kutaka kufanya hivyo hatujui. Basi nayakumbuka hayo katika safari yangu ya maisha, kwa sababu nilitoka kule nikarudi zangu, na niliporudi nilimwambia mke wangu kwamba bado na majukumu hapa, nitafika baada kama ya siku 3 kutoka leo, lakini nilikuwa tayari nimeshaingia Dar es Salaam na mimi niko kwa bi mdogo huko nakula good time. Nimekaa ile siku ya kwanza nimefika, nimekaa siku ya pili, yani nimepumzika tu kwa sababu tulikuwa tuna shughuli kule nzito kidogo. Nakumbuka toka mimi niko na huyu msichana, mimi huyu msichana nampenda. Kwa hiyo hata kama akibeba ujauzito wangu, yani tukipata naye mtoto, mimi nitafurahi tu kwa sababu ni mwanamke nayempenda. Lakini huyu mwanamke hajawahi kushika ujauzito. Yani hajawahi kushika ujauzito. Unaona? Kwa hiyo mimi huwa naamini ni mapenzi ya Mungu, najua kwamba ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Sasa nikiwa niko kwenye hiki chumba ambacho hiki sasa ni chumba huwa analala yeye mara nyingi, kwa sababu mimi hutoka kuja mara chache chache. Sijui nini nilichokuwa natafuta, ila niliona vidonge. Sasa na mimi pia ni mpekuzi pekuzi wa mambo, nikaona hivi ni vidonge vya kuzuia mimba. Kwa hiyo huyu mwanamke hataki mimba, kwa hiyo anakunywaga vidonge vya kuzuia mimba. Na katika vitu ambavyo mimi nimesha kuzungumza naye siku moja ni pale ambapo na yeye atabarikiwa atapata mtoto. Naona. Kwa hiyo sio kwamba mimi nilikuwa ninazuia au mimi nasema siwezi kuzaa na nje ya mke wangu. Kwa huyo mwanamke nilisema mimi niko tayari, maana nilishajisacrifice kwake kwa kila kitu. Nikajiuliza kwa nini anatumia vidonge vya kuzuia ujauzito, why? Na kati mimi na yeye tulishazungumza na nilishaonyesha shauku ya kutamani tupate mtoto. Nilijiuliza sana maswali, unajua. Na mimi humwambia huyu mwanamke kwa uwazi mambo ninapoona, na hata alipokuja nilimwambia ni lini umeanza kutumia vidonge vya kuzuia ujauzito na kwa nini unatumia vidonge vya kuzuia mimba? Kwa nini? Alishtuka. Nikana sasa ni vitu ambavyo hakutaka nivione, na mimi sio mpekuzi mpekuzi kusema nitapekua. Yeye naona tu Mungu alikuwa ameruhusu mimi nione hiki kitu.
Kaniambia, unajua mpenzi wangu, nikamwambia no, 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 kwa nini unatumia vidonge vya kuzuia mimba? Kwa nini? Yaani kwa nini utake kupata mimba na mimi? Kwa nini? Una sababu gani? Hebu naomba uniambie. Ni mimi nikiwa nataka kujua kwa nini anatumia, kwa sababu siku zote mimi najua ni mapenzi Mungu, mambo haja, mifumo ya uzazi haijakaa vizuri, atapata tu na yeye. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Patrick. Basi kesho tutaendelea mbele zaidi, msikilizaji, na kusikia haya ambayo ndugu yetu Patrick anaendelea kushare nasi.